Talent is still there. The major issue of our problem in Coast was wrangles. Wrangles ambayo imechangia pakubwa sana mpaka tumeweza wacha kupoteza vijana, maplayer na talent, mpaka viwanja. I think several viwanja vilikosa kwa sababu ya wrangles. We are going to concentrate mostly on the youth so that hizi talent zisiende bure, kwa sababu talent tunasema ziko, lakini baadaye hapo zinapotea. Naam.
Potential iko, kile kitu kimekuwa kimetulegesha nyuma ni kuwa hizi youth leagues kitambo zimekuwa zimetekelezwa sana ama hazijakuwa zikizingatiwa. Lakini tukiangalia kulingana hata na ile national office na kulingana na dispensation ya mpira katika nchi yetu sahii, tumeweza kuona hata under 17 ya girls wameenda mpaka World Cup. Tumeona under 17 zetu, under 18, under 20, under 15 zinaenda kwa hizi CECAFA na zinaenda kwa hizi game zingine za CAF. So it is a very good start for our youth because unajua career ya player inakuanga si ndefu sana. So tukianzia hapa kwa under 13, 15, 17 kama hao tunawatayarisha saa hii, tukifika 2028 our players ambao wako under 13 watakuwa wako katika top cream.
Kama FKF walivyofanya hivi, kuweka tu zile timu ziko around ni kupunguza kama cost ile ya kusafiri. Sasa hakuna kusafiri, wanatembea 5 kilometers within, wanatembea tu. Sasa tukitaka kwenda sasa, tuseme tumetoka Mombasa tunaenda Kwale, lazima tuwe na usafiri. Ni changamoto kubwa sana kwa makocha na kwa wale wanaosimamia teams, na inatupatia uzito wa kukuza zile talanta, kwa sababu utapata tunacheza tu hapo, hatuwezi songa mahali kwa sababu ule hatuna wadhamini na inakuwa ni nzito sana, kazi nzito kwa makochi. Naam.